Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana mmoja ambaye alikuwa anaishi na familia yake, alikuwa anaishi katika nyumba ya ghorofa ambayo juu ilikuwa akiishi yeye na mkewe, chini ilikuwa akiishi mama yake. Na mama yake ilikuwa ni mzee sana ambaye miaka yake ishafika miaka mingi sana. Kijana yule ilifika sasa siku ya mkewe birthday yake. Mkewe yule akaalika watu katika nyumba ile, wakaja wakapanda kule juu, akawa kama kuna holi ambao watu wamekaa, yeye na mumewe wapo katika steji wamekaa wanafurahia ile happy birthday. Mama mtu aliposikia zile sauti akaamua apande juu sasa kwenda kusherehekea pamoja na wanawe. Na kawaida ya wazee, nguo wanazovaa zinakuwa sio nguo kama vile alivyokuwa kijana, anavaa nguo ya kawaida tu. Kwa maana hiyo alipopanda juu, yule mkewe alivyomuona mama yake mumewe akachukia kile kitu, kwa nini akaja akanifedhehesha katika sherehe kama hii? Akamwambia mumewe, mwambie mama yako aondoke katika sehemu hii. Kijana yule akamwambia mama yake, akamwambia ondoka katika sehemu hii. Mama mtu akaondoka. Lakini wakati yupo katika ngazi akamsikia mwanawe anasema, nani atakayemnunua mama yangu? Akauliza mara ya kwanza, akauliza mara pili, akauliza mara tatu. Hakuna hata mmoja aliyekuwa akimjibu. Watu wote walikuwa wakimtizama, nini anataka kufanya mtu huyu? Mwanao alipoona sasa hamna hata mmoja alomjibu kuwa atamnunua mama yake, akasema kama hamna hata mmoja atakayemnunua mamangu, basi mimi nitamnunua mamangu, na nyinyi nyote mliokuja hapa ondokeni, kwa sababu hamuna huruma na alichokifanya mke wangu, kwa sababu lau ingekuwa mna huruma basi mngeambia chochote kuhusu mke wangu au mngemfahamisha, lakini hamna hata mmoja. Kwa maneno mnaonesha kuwa mmefurahi kitu hichi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu. Qila man ya Rasulallah, akasema man adraka walidayhi thumma lam yadkhulil janna. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, amepata hasara yule ambaye, yani kasema mara tatu, yule ambaye atakayewadiriki wazee wake wawili au mmoja katika hao katika uzee wake, halafu asiingie peponi. Tujitahidini na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bihadha qalil, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.